Ambacho Mayele amekifanya kwa misimu miwili iliyopita ndicho ambacho atakubebesha. Sio mtu ambaye amefunga goli nyingi sana kwenye ligi, kwa maana kwamba labda alikuwa anapiga zile 20s, lakini alikuwa mara nyingi anaamua mechi nyingi.
Mm.
Kwa hiyo ile swala la wewe kuamua mechi nyingi ndio kitu ambacho watu wanataka wakubebeshe, na ndo hapo changamoto inapokuja. Kila mchezaji anakuja na kitu chake. Kabla hata ya Mayele watu walikuwa na trust na Makambo, Mayele kaja kuleta kitu kingine. Kwa hiyo I think hata mshambuliaji atakayekuja wasimlinganishe kwanza na Fiston, wampe muda naye aonyeshe kile alichokuwa nacho yeye cha kwake yeye.
Mm.
Kwa hiyo huenda na yeye chake kitakachokuja ndio kinaweza kikawa bora zaidi ya kile, watu wakaanza kuimba hicho, ikawa ni kitu kama hicho.
Mm.
Lakini kwa hii update iliyotoka kuhusiana na kutokufikia maslahi binafsi na MAHOP, najiuliza tu inawezekana labda mchezaji alidemand kikubwa zaidi, kwa sababu as far as ninavyofahamu kwa sasa hivi Western kule sidhani kama kuna ligi ambayo inalipa kama yetu.
Mm.
Kwa sioni kama labda Yanga alikuwa anashindwa kulipa pesa zaidi ambayo anaipata Cameroon.
Mm.
Inawezekana labda mchezaji kataka zaidi ya kile ambacho Yanga wanaweza kukubaliana nacho kukitoa.
Mm. Na wachezaji katika nyakati hizi huwa wanaangalia mnanihitaji kiasi gani, alafu huko kwenu unasikia pesa zinamwagwa kweli kweli, zipo.
Kiasi gani zipo na position ambayo anacheza yeye ukizingatia uhitaji.
Yes.
Kwa hiyo vitu kama na ofa ambazo pengine huenda akawa tayari uko nazo mezani, kwa hiyo inakuwa hivyo. Inawezekana labda Yanga wamekataa kwenda beyond kile ambacho wao wanaona ni reasonable price ya wao kutoa.
Mm. Amagire amezungumza JOB hapa kitu ambacho mimi naamini ni elimu ngumu sana hii ya kusema Yanga wampe muda na wasimfananishe mshambuliaji atakayekuja na Mayele, jambo ambalo mimi naliona ni gumu kweli kweli, hususan kwa mashabiki. Yaani wao wanataka kimetoka chuma kiingie chuma, tayari kichwani mwao ama vichwani mwao wana picha ile ya Mayele, wanataka kuona matokeo yale ambayo walikuwa wanayapata kwa Mayele. Hii sasa ni kazi nyingine kabisa kwa maana ya pressure ambayo atakuja kukutana naye striker ambaye atavaa ile jezi namba 9 pengine
Nafikiri kitu ambacho wanatakiwa, ambacho wao wanakitamani ni magoli, lakini sio aina ya uchezaji. Wachezaji wajua wanatofautiana sana. We angalia kazi ambayo alikuwa anaifanya Mayele. Kazi yake mama ilikuwa ni kuweka mpira wavuni. Kwa wenyewe saizi wanatakiwa waombe wapate mshambuliaji ambaye anaweka mpira wavuni bila kujali ana staili gani ya uchezaji. Sababu hicho ndo ni muhimu. Wanaweza wakafanana staili ya uchezaji afu afunge magoli ya kutosha. Itakuwaje sasa mtakaa hapa mnasema da bwana anakimbia vizuri huyo, ana hold mpira vizuri huyo.
ana mikimbio.
Lakini afunge magoli. Excuse me. Kwa hiyo nafikiri hapa cha kuombea zaidi ni kupata mshambuliaji ambaye ana ufanisi mbele ya goli, na sio kazi rahisi. Yaani washambuliaji sasa hivi imekuwa ni bidhaa moja adimu sana, yaani huipati kirahisi, na sio tu Tanzania au barani Afrika, ni duniani kiujumla. Washambuliaji sasa hivi wamekuwa adimu mno. Kwa hiyo yani ukimpata mmoja unatakiwa umshikilie kweli kweli. Kwa hiyo wapo ambao wanaweza kufunga magoli, of course wapo wanaweza kufunga magoli. Jinsi ya kuwapata I don't know. Na akifika kwako ataweza kufunga yale magoli ambayo unahitaji, hiyo ni issue nyingine tena. Kwa hiyo haipo kirahisi hivyo kama watu pengine wanavyofikiria, lakini pia anaweza kaja mshambuliaji afu akakushangaza vile vile, akakusaulisha hata kile ambacho alikuwa akifanya Mayele, kwa sababu anaweza akawa anafanya vitu ambavyo vizuri zaidi uwanjani.
Mm.
Kwa nafikiri kwa jukumu hilo, nafikiri viongozi, benchi la ufundi wajua nini wanachoweza kukifanya, na so far inawezekana Gamondi tayari katika uwanja wa mazoezi kwa wale wachezaji waliokuwa nao, kwa sababu hakuna kocha anayefanya kazi afu akiacha room ya mchezaji mpya. Hapana, yani kocha anafanya kazi kulingana na wale wachezaji aliokuwa nao. Kwa sasa hivi Gamondi atakuwa atengeneza pengine 11 yake kulingana na wale ambao wanao. Hawezi, ni kama ile kupigia hesabu hela ambayo haipo mfukoni mwako. Bwana, kuna laki moja yangu fulani iko sehemu fulani, kwa hiyo nitanunua hiki, nitafanya hiki. Hata haijafika tayari ushaanza kuipigia hesabu. And then siku ambayo inatakiwa ifike haijafika, unabaki tu labda unakuwa na mawazo. Kwa hiyo nafikiri ndio hicho, hata kwa makocha wengi hawapigii hesabu wachezaji ambao hawajafika, wanafanya kazi na wale wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo saizi atakuwa na kazi ya kumtrain vizuri Musonda, atakuwa na kazi ya kumtrain vizuri Mzize na wachezaji wote wa eneo la ushambuliaji wa kina Skudu, sijui Faridi, wote wale Maxi, jinsi gani ambavyo anataka timu yake icheze, na pengine anaweza kawa anataka magoli yao yanatokea sehemu nyingi sana ya uwanja.
Mm.